Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Magufuli atengua uteuzi bosi NIDA, madeni Kipande out, wengine wanne wasimamishwa, mabalozi watatu warejeshwa nyumbani, mkurugenzi manispaa Dodoma avuliwa madaraka. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Rais John Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na katibu tawala wa mkoa wa Katavi Madeni Kipande kutokana na kukabiliwa na tuhuma mbalimbali. Maofisa wengine wanne wa NIDA pia wamesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi wa namna ya shilingi bilioni 180 zilivyotumiwa na mamlaka hiyo, wakati wananchi waliopatiwa vitambulisho vya taifa na mamlaka hiyo ni wachache. Ukurasa wa kwanza pia Habari Leo limeandika vigogo watatu NEMC kuburuzwa TAKUKURU. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Sakata la maofisa watatu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC waliosimamishwa kazi kwa tuhuma ya kukiuka miiko yao ya kazi limechukua sura mpya baada ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba kuagizwa afikishwe mbele ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Pamoja na hayo, waziri huyo amemsimamisha kazi aliyekuwa mwanasheria wa baraza hilo John Mnyele kwa matumizi mabaya ya ofisi. Ukurasa wa mbele pia Habari Leo limeandika bunge kuanza leo. Mkutano wa pili wa bunge la 11 unaanza leo mjini Dodoma, ambapo bunge itajadili hotuba ya rais kwa muda wa siku tatu. Mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano wa bunge Owen alisema hayo jana katika mkutano na waandishi wa habari mjini Dodoma. Alibainisha kuwa bunge litamaliza vikao vyake Februari 5 mwaka huu. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema ubunge Kijitoupele Machi 20. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Kijitoupele Zanzibar utafanyika Machi 20 mwaka huu. Uchaguzi huo ni miongoni mwa uchaguzi ulioahirishwa Oktoba 25 mwaka jana, siku ya uchaguzi mkuu, kutokana na kuwa na hitilafu kwenye karatasi za kura. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inayosema miradi ya maendeleo kutumia asilimia 6.7 ya pato. Matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo yanatarajiwa kuwa asilimia 6.7 ya pato la taifa katika mwaka 2016-2017. Hayo yamo kwenye mapendekezo ya mwelekeo wa mpango wa maendeleo wa taifa 2016-2017 iliyowasilishwa kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema mama aua mwanawe atundika mwili mtini. Ni habari kutoka huko Sumbawanga. Mtoto wa miaka 11 Nchambi Ntungu ameuawa kikatili na mama yake mzazi kwa kuchapwa fimbo kisha kumfunga kamba shingoni na kumning'iniza kwenye tawi la mwembe ili aonekane kuwa amejinyonga mwenyewe. Imeelezwa kuwa mama wa mtoto huyo Sado Rocket, mkazi wa kitongoji cha Mnyakasi kijini Ikuba wilayani Mlele mkoa wa Katavi, alimuua mwanawe huyo baada ya kukataa kumfulia. Ni habari ukurasa wa tatu gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa nne kuna habari inayosema ushahidi kesi bastola ya Gwajima kusikilizwa Februari 28. Kesi ya kushindwa kuhifadhi silaha katika hali ya usalama inayomkabili askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima na wenzake watatu imeahirishwa hadi Februari 28 mwaka huu kwa ajili ya kusikiliza mashahidi wa upande wa jamhuri. Ukurasa wa nne pia kuna habari inayosema kipindupindu kuwafukuzisha kazi waganga wakuu. Serikali imesema itawavua nyadhifa zao waganga wakuu wa mikoa na wilaya wakishindwa kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Kauli hiyo imetolewa jana waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari juu ya hali ya ugonjwa wa kipindupindu nchini. Ukurasa wa tano kuna habari inasema daraja la Kigamboni kuanza kutumika Machi. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Josefu Nyamhanga amesema daraja la Kigamboni litaanza kutumika kuanzia Machi mwaka huu. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Mtanzania ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Magufuli yatumbua wateule wa JK, yasimamisha vigogo NIDA, atengua uteuzi wa Kipande. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema bunge kuwaka moto Dodoma leo. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili.
Mkutano wa pili wa bunge la 11 unaanza leo mjini Dodoma, huku wabunge wakitengewa siku tatu kujadili hotuba ya Rais Dr. John Magufuli aliyoitoa bungeni Novemba 20 mwaka jana. Shughuli nyingine zilizopangwa kufanyika leo mbali na maswali ya kawaida ni uchaguzi wa wenyeviti wa bunge na kiapo cha uaminifu kwa wabunge wapya 11. Ukurasa wa pili pia kuna habari unasema twiga wa ajabu aonekana Tanzania. Twiga mwangavu aliyepewa jina la Omo ameonekana akijivinjari katika hifadhi ya taifa ya Tarangire wilayani Monduli mkoani Arusha akiwa na kundi la wenzake ambalo halikuonekana kumshangaa kutokana na kutofautiana nao. Mwanajiolojia Dr. Derek Lee, mwanzilishi na mwanasayansi katika taasisi ya mazingira asili, ndiye aliyebaini twiga huyo mwangavu. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema wabunge na Butiku wataka haki Zanzibar. Mgogoro wa uchaguzi wa rais wa Zanzibar jana ulibuka katika mjadala wa mapendekezo ya mwelekeo wa mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2016-2017 ambako baadhi ya wabunge wa upinzani walisema hauwezi kutekelezeka ikiwa amani haitapatikana. Ukurasa wa tatu pia kuna habari unasema mbunge afukuzwa kikaoni, sintofahamu kubwa imegubika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti na makamu wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero baada ya kuzuka vurugu kubwa na kusababisha uchaguzi huo kutofanyika. Katika vurugu hizo, mbunge wa Kilombero Ambrose Elijuakali aliambiwa si mjumbe halali wa mkutano huo, jambo ambalo lilipingwa na kuzua vurugu na kuwalazimu polisi kuingilia kati kumtoa kwa nguvu ukumbini. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema UKAWA wampa mkakati mzito Maalim Seif Zanzibar. Jambo moja zito la kuiambia serikali ya CCM, hatima ya Zanzibar haitadumu kama haki na demokrasia havitaheshimiwa. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 29. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema wabunge wapania kuilipua serikali. Habari kwa urefu pia imeandikwa ukurasa wa 12 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa pili kuna habari inasema watoto watatu wafa wakiogelea. Watoto watatu wa familia tofauti wamekufa maji wakati wakiogelea kwenye mashimo yaliyochimbwa na shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kwa ajili ya kusambaza mabomba ya mradi mpya wa maji. Mashimo hayo yalijaa maji baada ya mvua zilizonyesha hivi karibuni, yapo mtaa wa Bamba, kata ya Kongowe. Kurasa wa pili pia kuna habari unasema EWURA yaweka sababu za wananchi kutokuona uhalisia wa bei ya mafuta. Mlolongo wa kodi na gharama mbalimbali zinazotozwa baada ya mafuta kuwasili nchini ni sababu kubwa zinazofanya Watanzania kutokuona unafuu katika manunuzi ya kila siku imefahamika. Kodi na tozo mbalimbali za mafuta baada ya kuingia nchini zinagharimu 60%, wakati gharama za ununuzi na usafirishaji kutoka soko la dunia hadi bandari ya Dar es Salaam ni 40% ya bei halisi ya mafuta kwa sasa. Ukurasa wa pili kuna habari inasema Bulaya ambwaga Wasira kortini. Mbunge wa Bunda mjini Chadema Esther Bulaya amewashinda wakazi wanne wa jimbo hilo waliofungua kesi ya kupinga ushindi aliyopata katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka jana na kumshinda mpinzani wake Steven Wasira kutoka CCM. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema wabunge jadilini kwa kina mgogoro wa kisiasa Zanzibar. Umoja wa makatibu wakuu wa vyama visivyo na uwakilishi bungeni umelitaka bunge la 11 kujikita zaidi katika kujadili suala la mgogoro wa kisiasa Zanzibar na katiba mpya badala ya masuala mengine likiwemo la sakata la akaunti ya Tegeta Escrow.